Palipobaki kwenye upande wa vibali vya Ateba palikuwa ni padogo mno, ambapo Jumatatu baada ya kuamka, kwa maana mechi na Fountain ilikuwa Jumapili, Jumatatu baada ya kuamka hadi kufika saa 6 mchana tayari kibali chake kikawa kimeshakamilika na yuko tayari kuanza kuitumikia Simba Sports Club. Hii ni kusema ya kwamba mechi ya tarehe 31 ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, mwalimu ataamua sasa ampe nafasi ama asimpe nafasi kulingana na ubora wake, lakini tayari vibali vyake vyote vimeshapatikana, na hii ni kusema ya kwamba mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho tayari Ateba atakuwa na uwezo wa kuitumikia Simba Sports Club. Vibali vyake vya kimataifa kwa maana ya release letter ilishapatikana kutoka USM Alger, ITC yake ilishapatikana. Kibali ambacho kilikuwa kimekosekana ni cha hapa nyumbani ambacho nacho tayari kimeshapatikana na kijana yuko tayari kuanza kazi Msimbazi.
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia msemaji wa Simba Sport Club ama afisa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kuzungumzia kuhusiana na mchezaji Leon Ateba ambaye ni mshambuliaji mpya aliyesajiliwa dakika za jioni kabisa. Kama ni dakika 90 za mpira, basi huyu tunaweza kusema alisajiliwa katika dakika ya 89 mara baada ya Simba kucheza kunako mechi ya Simba Day, lakini pia kucheza kunako ufunguzi wa pazia la ligi kuu, nazungumzia ngao ya jamii. Wakaona basi pale kama kuna ubutu fulani na chapo, wakaingia sokoni kabla dirisha kufungwa na wakaweza kumsajili mchezaji kutokea pale USM Alger. Huyu namzungumzia Leon Ateba ambaye amemwaga wino wa miaka 2 kuitumikia timu hiyo, na tulipata kushuhudia kwamba mchezaji huyu amepishana na Freddy Michael ambaye naye basi ameelekea kule kule USM Alger. Hivyo basi watu wakatamani kuona Simba Sport Club wamemsajili mchezaji huyu ana makali gani? Watu wametamani kuona ana ubora upi, na mchezaji huyu bana hakuweza kutumika kutokana na sababu za vibali. Vibali kutokea kule katika klabu aliyokuwa akiitumikia vilipatikana, nikizungumzia release letter, lakini pia TA pia iliweza kupatikana. Kilichokuwa tu kinasubiriwa ni kibali kutokea hapa katika ardhi yetu ya Bongo ambacho mpaka wamecheza mechi mbili za ligi kilikuwa bado hakijapatikana na kilipatikana siku ya pili mara baada ya mchezo wa Fountain Gate, ambapo sasa hivi kila kitu kipo clear na kuanzia mechi itakayochezwa kuanzia siku ya kesho, nikizungumzia mechi ya kirafiki ya kimataifa Simba pamoja na Al Hilal, mchezo ambao utapigwa pale Chamazi. Basi kuna uwezekano mkubwa sana Simba Sport Club ama mwalimu wa Simba Sport Club kumtumia mchezaji huyu aweze basi kuonekana, lakini pia mashabiki waweze kukata kiu yao na kujua kwamba amesajiliwa mchezaji ama limesajiliwa garasha. Yote kwa yote utapata kumshuhudia atakapopangwa kuanzia mechi ya kesho kama atapata nafasi, lakini na mechi zinazoendelea kuna mechi ambayo pia itakuja hapo mbele ya kimataifa dhidi ya Al Ahli Tripoli, and then ligi itapata pia kuendelea na vitu vingine kama hivyo. Cha msingi tu endelea kustay na sisi, kaa hapo hapo kwa kuwa bado tuna mambo mengi ya kukusogezea wewe mtazamaji wetu wa Dream Online TV. Mimi ni Sports Lady Reika Vishe na ninahakikisha unazipata zile za undani zaidi.